Eneo hilo lilichukuliwa kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya kiwanda cha saruji cha Dangote, ujenzi ambao bado haujaanza, huku wananchi wakizuiliwa kufanya shughuli za maendeleo katika mashamba yao, hali ambayo wameeleza imepelekea kuyumba kiuchumi.
Mbunge toka ameteuliwa ndo amekuja juzi hapa, nimekuja kujionyesha mwaka na nusu. Hatuna kulalamikia sisi hapa. Sasa kama hatuna kulalamikia, pelekeni kwa waziri husika aje hapa atuone sisi tunavyokufa njaa hapa.
Ule waziri mkuu mwenyewe Majaliwa habari hizi hana? Au mwenyewe rais habari hizi hana? Kama hana, kwa nini sisi wanyonge? Alisema sisi wanyonge ndio anayetaka kulia na sisi. Mpaka leo tunaadhibika, hatuna pa kulala, hatuna chakula.
Hali ya chakula, hatuna chakula hapa, sisi tuna njaa, tukulima mwaka huu. Huu ni mwaka wa pili bado hatujalima. Maeneo wamechukua.
Mpaka leo hii kaya zinakuja kunilalamikia mimi chakula. Nachukua shilingi 10 yangu, niko na watoto wangu nawasaidia kama wananchi wangu. Naona. Na ukiangalia na watu kama wawili mshazika, na nimefanya utafiti nikajua ile ni njaa. Sasa namuomba Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu atusaidie jambo hili linakokwenda linafikia pabaya. Kwanza nawapongeza wananchi wangu kwa moyo bila wasichochukua sheria mkononi. Maana ilikuwa watu wa nchi vijiji vingine ilikuwa mshachukua sheria mkononi kuandamana.
Hata hivyo, halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini imeeleza tayari ilishafanya taratibu zote za kuwalipa fidia, huku mamlaka ya usimamizi wa bandari mkoa wa Mtwara ukisema kuwa hauwezi kuzungumzia swala hilo.
Compensation ilifanyika na hili zoezi limeanza kama mwaka mmoja na nusu uliopita, baada ya kuanza production ya kiwanda cha Dangote. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Dangote anaweza akatumia lile gati kwa ajili ya shughuli zake za kibiashara.
Mnanirekodi ni kwamba lazima nipate kibali cha kuongea kutoka kwa mwajiri wangu. Nikipata kibali ndio ninaweza kuongea chochote kinachohusu mambo ya bandari. Waandishi wa habari gani bado mko hapa tu mnang'ang'ana na mimi tu? Waandishi wa habari wa kiwango gani? Fahamu kiwango chenu, ni waandishi wa habari wa kiwango gani?
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.